Ndiye anayecheza ni mtoto, mtu mzima huwa hachezi. Ina maana kwamba hata mpira anayecheza ni mtoto. Kwa hiyo huyo ni mtoto wetu. Yanga wanatakiwa watumie busara. Kama kuna kitu ambacho wamekosana naye, wanaweza wakakaa na kuzungumza naye, lakini mara nyingine nilivyosema ni mtoto, anaweza kuwa mkaidi bila sababu za msingi, lakini mwisho wa siku bado ni mtoto. Wanatakiwa wakae waangalie namna ya kuweza, maana si vizuri kumharibia mtu maisha yake. Kama yeye amekataa kucheza Yanga, basi Yanga waambie tu bana, haya, hata hivyo si hawamtumii. Sasa klabu kama Yanga ni klabu kubwa, haitakiwi kumharibia maisha mtu yoyote. Kama hataki, mchezaji mwenyewe amekataa, basi wamruhusu tu kwamba nenda.
Lakini kwenda kasi sio kama anazidi kuyafanya mambo anakuwa makubwa zaidi kuliko kutafuta watu kuweza kuzungumza na Yanga kama ulivyotoa ushauri.
Labda niseme tu unapoumwa basi unamtafuta kila aina wa mganga, hata mganga wa mitishamba unamtafuta ili mradi upone. Kwa hiyo kama angetaka au viongozi wa Yanga wakae, tukae tuzungumze, tuambie kwamba kwa furaha wanaweza kusema kwa furaha ya kufika fainali, kama inavyokuwa adha ya serikali inapotokea siku ya furaha, basi wanaachiwa wafungwa. Basi na Yanga wanaweza kutangaza kwamba kwa kutokana na furaha ya kufika fainali sisi tunamsamehe na anaweza kuendelea na maisha yake.
Ushakutana na changamoto ya mchezaji kukusumbua kwenye usajili, yani kama hivi katokea na labda mlitafuta suluhu gani kuweza kumalizana naye?
Kweli tulikutana na wachezaji, hata Mohamed alienda kusaini Yanga, lakini tukataa na zile pesa aliyochukua ikabidi klabu iwalipe Yanga na wakarudisha fomu ya usajili. Kwa hiyo mambo kama haya yanatokea, lakini mara nyingi huwa wanatumia busara na kuangalia namna kuweza kumaliza hiyo mgogoro.
Kwa kumalizia, kama itawezekana, uko tayari naye kumchangia Feisal kwa kipaji chake kwenda kasi? Maana ametangaza na Watanzania wameweza
Kwanza nitaangalia kama ana haki, kama ana haki nitamchangia, lakini kama yani kama anaonewa, lakini kama haonewi huwa sipendi kumchangia mtu yote ambayo kuchangia mtu ambaye hana haki. Inakuwa si sawa sawa kwa Mungu na si sawa sawa kwa maadili. Kwa kila siku natakiwa kufuata maadili ya mtu ambaye anaonewa, anatakiwa kupata msaada. Ndiye anayecheza ni mtoto, mtu mzima huwa hachezi. Ina maana kwamba hata mpira anayecheza ni mtoto. Kwa hiyo huyo ni mtoto wetu. Yanga wanatakiwa watumie busara. Kama kuna kitu ambacho wamekosana naye, wanaweza wakakaa na kuzungumza naye, lakini mara nyingine nilivyosema ni mtoto, anaweza kuwa mkaidi bila sababu za msingi, lakini mwisho wa siku bado ni mtoto. Wanatakiwa wakae waangalie namna ya kuweza, maana si vizuri kumharibia mtu maisha yake. Kama yeye amekataa kucheza Yanga, basi Yanga waambie tu bana, haya, hata hivyo si hawamtumii. Sasa klabu kama Yanga ni klabu kubwa, haitakiwi kumharibia maisha mtu yoyote. Kama hataki, mchezaji mwenyewe amekataa, basi wamruhusu tu kwamba nenda.
Lakini kwenda kasi sio kama anazidi kuyafanya mambo anakuwa makubwa zaidi kuliko kutafuta watu kuweza kuzungumza na Yanga kama ulivyotoa ushauri.
Labda niseme tu unapoumwa basi unamtafuta kila aina wa mganga, hata mganga wa mitishamba unamtafuta ili mradi upone. Kwa hiyo kama angetaka au viongozi wa Yanga wakae, tukae tuzungumze, tuambie kwamba kwa furaha wanaweza kusema kwa furaha ya kufika fainali, kama inavyokuwa adha ya serikali inapotokea siku ya furaha, basi wanaachiwa wafungwa. Basi na Yanga wanaweza kutangaza kwamba kwa kutokana na furaha ya kufika fainali sisi tunamsamehe na anaweza kuendelea na maisha yake.
Ushakutana na changamoto ya mchezaji kukusumbua kwenye usajili, yani kama hivi katokea na labda mlitafuta suluhu gani kuweza kumalizana naye?
Kweli tulikutana na wachezaji, hata Mohamed alienda kusaini Yanga, lakini tukataa na zile pesa aliyochukua ikabidi klabu hiyo alipe Yanga na wakarudisha fomu ya usajili. Kwa hiyo mambo kama haya yanatokea, lakini mara nyingi huwa wanatumia busara na kuangalia namna kuweza kumaliza hiyo mgogoro.
Kwa kumalizia, kama itawezekana, uko tayari naye kumchangia Feisal kwa kipaji chake kwenda kasi? Maana ametangaza na Watanzania wameweza
Kwanza nitaangalia kama ana haki, kama ana haki nitamchangia, lakini kama anaonewa, lakini kama haonewi huwa sipendi kumchangia mtu yoyote ambayo kuchangia mtu ambaye hana haki. Inakuwa si sawasawa kwa Mungu na si sawasawa kwa maadili. Kwa kila siku natakiwa kufuata maadili ya mtu ambaye anaonewa, anatakiwa kupata msaada.